Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake?
Baada ya miaka 15.
Bi Khadija alikuwa radhiallahu anha, alikuwa ana rai gani juu ya mumewe alipodai utume?
Bi Khadija alisema, hapana, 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 kwa haki ya Mwenyezi Mungu hata kuacha uangamia abadani. Wewe ni mwenye kuwatendea wema ndugu na jamaa zako. Hakuna yeyote aliyekujia akiwa amelemewa na hukumtua mzigo wake. Umezihusisha Uarabuni sifa zile njema zilizokuwa hazipo. Hakuna msafiri yoyote aliyekujia ambaye hukumkirimu, na hakuna yeyote aliyepata msiba unaojuzu ambapo wewe ukawa hauko tayari kumsaidia.
Vizuri sana.
Bismillahi auni jinaloni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze twariki ya waumini njia mbi usinipuze yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kushiriki katika kambi ya malezi kijijini Ntobo. Katika makambi yetu huwa tunawauliza maswali ya dini yetu ya Kiislamu. Pamoja na hayo, tuna mchakato wa kuuliza maswali, tunawapa maswali, tunawapa kitabu. Kitabu ambacho leo ameandaa huyu kijana ni Muhisani kwa Binadamu. Kitabu kimeandikwa na Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili kuhusu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hisani alizozifanya kwa ajili ya ubinadamu. Kwa hiyo huwa wanasoma na tumewatengenezea maswali na majibu, wanalinganisha, wanakielewa na wanahifadhi. Kwa hiyo huyu kijana mdogo amehifadhi maswali kupitia kitabu kiitwacho Muhisani kwa Ubinadamu. Namuomba ajitambulishe nikamuulize maswali na majibu kupitia kile kitabu.
Kwa majina naitwa Omari Maela kutokea Abdallah.
Taja jina la mwandishi wa kitabu cha Muhisani kwa Ubinadamu.
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmadi Khalifa tu Masihi wa pili radhiallahu anhu.
Kitabu cha Muhisani kwa Ubinadamu ni mkusanyiko wa vitabu gani?
Vitabu vitatu. Moja, Hisani wa dunia. Mbili, rehema kwa ulimwengu wote. Tatu, mfano kamili.
Khalifa mtukufu alisema kwamba tuwaheshimu viongozi na tusiwakashifu. Viongozi wa aina gani?
Khalifa mtukufu alisema tuwaheshimu viongozi wa dini zote ambao kaumu zao zinakiri kwamba wao walisimamishwa na Mwenyezi Mungu,
Kwa nini tuwaheshimu viongozi wa dini zingine?
kwa sababu ni chaguo la Allah mtukufu na si chaguo letu binafsi.
Ni nani haswa anatakiwa ashiriki katika mikutano wa maulidi, yani mkutano wa Siratun Nabii?
Wanatakiwa washiriki Waislamu na wasio Waislamu katika mikutano ya Maulidi
Kwa nini katika mikutano ya Siratun Nabii wawe washiriki wasio kwa Waislamu?
ili wajue sifa njema za mwanzishi wa Uislamu na ufa na ufarakano kati yao na Waislamu utoweke.
Kuna faida gani watapata Waislamu wakihudhuria mikutano ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wakisikia sifa njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara, wataziiga tabia zake na imani yao itakamilika.
Wasio Waislamu wanamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yake ni nini?
Wasio Waislamu hawajawahi kusikia kuhusu hulka zake, tabia yake na hali yake ya maisha ilivyo sahihi.
Hazrat Sayyidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili alichagua madhumuni matatu kwa ajili ya hutuba ya Siratun Nabii aliyotoa 17 Juni 1028. Madhumuni matatu yale ni yapi?
Hisani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujitolea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakatifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Kamilisha sentensi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mungu kwamba dunia imefanyiwa hisani.
kupitia wewe, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Vizuri sana. Baadhi ya wakati kujitolea kunakuwa kubaya. Toa mfano.
Mtu fulani alikuja akajiunga na jeshi la Kiislamu na akawa anapigana kwa ushujaa kabisa. Baada ya kumuona watu walisema huyu amepigana vita kwa ujasiri kabisa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni mtu wa motoni. Baada ya kusikia hii kauli, hawa watu walishangaa sana, na mtu fulani alifuatilia huyo mpiganaji na hatimaye aliumia na jeraha na kuulizwa ni sababu gani iliyokufanya upigane vita? Basi akamjibu kwamba mimi napigana kwa sababu nina bughudha na hawa watu, kwa kuwa nia yake haikuwa kupigana kwa ajili ya ukweli na kupata radhi ya Allah. Kitendo chake kimekuwa kisichopendeza.
Vizuri sana. Mambo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayapendi kwa ajili yake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupenda mamlaka wala umashuhuri hata siku moja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alikwenda kwa Waraka bin Nawfal,
Waraka bin Nawfal alikuwa ni dini gani?
alikuwa Mkristo.
Kwa nini Bi Khadija radhiallahu anha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka bin Nawfal?
Hazrat Khadija alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka ili wapate ushauri kwake.
Waraka bin Nawfal alipomsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini?
Watu wako watakufukuza nchini, laiti wakati huo ningekuwa kijana na kukusaidia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikiliza Waraka bin Nawfal kwamba watu watamfukuza, Mtume alisemaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, awe mukhrijia hum, daima nimekuwa nikiwatakia mema watu hao na kuwatendea mazuri. Sasa hao watawezaje kunifukuza?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake?
Baada ya miaka 15
Bi Khadija alikuwa radhiallahu anha alikuwa ana rai gani juu ya mumewe alipodai utume?
Bi Khadija alisema, hapana, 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 kwa haki ya Mwenyezi Mungu hata kuacha uangamia badani. Wewe ni wenye kuwatendea wema ndugu na jamaa zako. Hakuna yeyote aliyekujia akiwa amelemewa na hukumtua mzigo wake. Umezihusisha Uarabuni sifa zile njema zilizokuwa hazipo. Hakuna msafiri yoyote aliyekujia ambaye hukumkirimu, na hakuna yeyote aliyepata msiba unaojuzwa ambapo wewe ukawa hauko tayari kumsaidia.
Vizuri sana. Rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekubali madai yake mara moja bila ya kusita anaitwa nani?
Hazrat Abubakar Siddiq radhiallahu anhu,
Taja majina ya watu wa familia waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja.
Hazrat Bi Khadija radhiallahu anhu, Hazrat Ali radhiallahu anhu, Hazrat Zaid bin Haritha aliyekuwa mtumishi wake Mtume,
Taja jina la rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyechelewa kusilimu miaka 21.
Hakim bin Hizam.
Hakim bin Hizam aliyekuwa bado hajasilimu alimnunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu na kumpelekea hadi Madina.
Ilikuwa koti la thamani kubwa.
Eleza kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya utotoni.
Kijakazi wa Abu Talib anasema wakati akiwa mdogo alipokuja nyumbani kwa baba yake mdogo Abu Talib, basi watoto wote walikuwa wakigombana gombana, lakini yeye hakushiriki aslani katika mambo hayo. Watoto wote walikuwa wakiona vyakula walikuwa wakivikimbilia, lakini yeye alikuwa hata havitazami. Alikuwa anakula chochote alichokuwa akipewa, mwenyewe alikuwa haombi. Huu ni ushuhuda wa kujistahi kwake, kujiheshimu kwake na kutosheka kwake.
Shukran sana.
Asante.
Nayo tambihi yangu naomba nisheheneze, Na kuomba Mola wangu imani uniongeze, haya madhumuni yangu naomba yasipoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya. Na tungo zenye thamani ni bora ni wapokeze, mzisome kwa makini, fikira niziwakaze, na Masihi mhisani lazima atuongoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.